Hizi tabia ambazo zipo sasa, naogopa hata kuzisema, za ushoga, usagaji, lakini kulawiti watoto ni mambo ambayo hata kwa mila na tamaduni zetu hayakubaliki, au uongo? Kwa tuombe, tuongee bila aibu. Tunajua yapo mataifa ambayo yanafanya ufuatiliaji watoto wetu mashuleni na majumbani, lakini pia sio mtoto wako tu, hata mtoto wa jirani yako unapoona anaenda kwenye mazingira ambayo sio, kemea, sababu mtoto ni mtoto wa taifa. Tuko pamoja? Tumekuwa na kesi hapa za matukio haya za ulawiti, watu wamefungwa miaka 30 hapo, watu maisha, tunapoteza nguvu kazi pia ya hao watu wanaofanya haya. Kwa hiyo tukiweza kuyakamia mapema tutawaokoa hata wale wanaotenda, si ndio? Kwa hiyo tuendelee kushirikiana. Lakini nimezungumzia swala la utunzaji wa mazingira ambalo ninyi wenyewe mmefanya kwa vitendo. Bahati nzuri tumeshiriki wote hata kwenye kupanda miti. Tusipoyatunza haya mazingira, maana yake hata maisha yetu yatakuwa hatarini. Niombe kwenye hiyo kasi ambayo mmeanza na mmeshaonyesha, tuongeze zaidi, na nisisitize kwenye jumuiya zingine zote, lakini kwa wananchi wote wa Rufiji tuendelee kuyatunza mazingira. Tukiyatunza mazingira yatatutunza na maisha yetu yataendelea kustahimili. Lakini kwenye swala la elimu pia amelizungumzia kwa kina na amefanya ufuatiliaji mkubwa. Ni jambo ambalo tuendelee kushirikiana. Lakini kupongeza Mama Msumi, tumekuwa wote mara nyingi, licha ya kujitoa kwenye jumuiya hii, lakini hata kwenye masuala ya kielimu tumekuwa pamoja, tukiendelea kusisitiza pasipo elimu hatuwezi kupata maendeleo.
Kutoka nyanda za juu mpaka pembezoni mwa bahari, hii ni Ikwiriri Center, tumekuweka kwenye ramani.
Leo tunapata uwekezaji mkubwa ndani ya wilaya, lakini watakaoenda kufanya kazi pale ni watu wenye elimu, wenye ujuzi, si ndio? Tusipohimiza swala la elimu na ujuzi, tunaenda kuwa watumwa kwenye miradi mikubwa. Tutakuwa tunashuhudia tu watu wanatoka nje wanakuja kufanya mambo makubwa ndani ya wilaya, lakini vijana wetu wanabaki wako chini, wako duni. Waende wakapate elimu ya ujuzi ili waweze kuja kuajirika kwenye soko la ajira. Sisi tunaelewana vizuri? Ni jukumu letu sisi kama wazazi kwenda kuhimiza, tuhakikishe. Tumeona mfano hapo Stigo, vijana wetu wa Rufiji wengi walikuwa ni vibarua au uongo? Leba, lakini kazi za kitaalamu za kijuzi wanachukua kutoka mbali. Sasa viongozi wetu wanatuletea miradi mikubwa, wanatuletea uwekezaji mkubwa, ni lazima sisi twende tukashiriki kwa kutumia ujuzi wetu. Na mara nyingi tunasema kipaumbele cha wana Rufiji, si ndio? Lakini nafika sehemu sifa hatuna, tunafanyeje? Nafasi zinatupita. Kwa hiyo lazima tuchangamkie hizo fursa, tuandae vijana wetu, na sisi ndio jumuiya ya wazazi tukafanye kazi ya kuhimiza. Na bahati nzuri tuko na walimu hapa wanatufundishia watoto wetu. Niombe tuendelee kuwaunga mkono, lakini na wao wakafanye kazi kubwa ya kwenda kuwahimiza wale vijana wapate elimu ya ujuzi, waende wakaajirike kwenye soko la ajira. Vinginevyo tutakuwa watazamaji, tunaambulia makombo.
Maji baadaye chakula watoto. Hao watu hawana shida ya maji sasa hizi.
Swala la chakula mashuleni, mimi naamini usipokula hata usikivu unakuwa haupo. Au walimu nasema uongo?
Kwani idadi ya maji.
Sasa tutapataje matokeo chanya kama watoto wetu hawapati chakula shuleni? Tulikuwa tukihimiza, kuna baadhi ya maeneo watu walikuwa wakipinga. Naomba sisi kama jumuiya ya wazazi tukasimame, tuhakikishe watoto wanapata chakula shuleni. Lakini kuna sehemu wanasema, mimi mtoto wangu anakaa karibu na shule, atakuwa anakula nyumbani. Ile bondi ya umoja inapotea pia. Atakapokaa na wenzake akala kwenye chakula cha sehemu moja, unamjengea ushirikiano mzuri na umoja na wenzako. Lakini tuna mipango, lazima tutaandae mipango. Hatuwezi kuhimiza chakula mashuleni kama hatuna mipango. Sisi wilaya yetu ina bahati ya kuwa na maeneo makubwa. Shule zina maeneo makubwa tofauti na Dar es Salaam, au uongo? Dar es Salaam hapa barabara, hapa maduka, hatuna maeneo. Sisi tunayo maeneo makubwa na vijiji vyetu vina maeneo makubwa. Nitoe msisitizo kwamba tuandae mashamba mashuleni. Sisi wenyewe kama wazazi kupitia zile kamati za wazazi tukalime, ili ada ambayo tumeanza kuchanga kipindi hiki baadaye itoke.
Kwa sababu kipato tunajua vipato vyetu vilivyo. Uwezo wa kuchanga kila siku ni ngumu. Lakini tukiandaa mazao, tukalima mboga mboga, tukalima mihogo, tukalima mtama, tukalima mahindi kwenye maeneo ya mashule yetu, lakini pia na vijiji vitoe maeneo kwenye shule ambazo hazina maeneo makubwa, ili basi baadaye watoto wetu waweze kupata lishe mashuleni. Na hayo lazima tuamue, na sisi kama wazazi tunapopita kwenye mashule tukahimize kulikoni zile ardhi ambazo tunatoa kiholela kwa watu ambao hawana tija au kwa sababu ya kupewa shilingi 2000 3000, tukafanya yale maeneo watoto wetu wapate chakula. Lakini kupitia hayo watoto watakuwa wanajifunza elimu ya kujitegemea, watajua kupanda mboga hata kwenye mifuko, hicho kilimo cha kisasa, watajua kuhudumia bustani, watajua kulima muhogo. Baada ya kumaliza shule wataenda kufanya kwenye mazingira yao wanayoishi. Kwa hiyo tupate hayo maeneo. Lakini jumuiya imeniambia ina uhaba wa fedha. Hili ni swala mtambuka. Hata mimi kuiuliza hapa nitakwambia na uhaba wa fedha. Lakini tusikate tamaa, hatuwezi kushindwa kufanya kazi kwa sababu ya uhaba wa fedha. Tujitahidi kuwa wabunifu, tubuni miradi. Na nishukuru mmeshaonyesha nia ya kushirikishwa kwenye uchumi. Mfano umesema ufugaji wa nyuki, na mimi niseme mje na mipango kazi, sisi tutawaunga mkono ili tuhakikishe kwamba jumuiya ina uchumi. Na mara nyingi kila kitu ukiomba hata heshima inapungua, si ndio jamani? Lakini ukiona uchumi wa kwako mwenyewe ukaweza kufanya mambo yako pasipo kuomba, unakuwa na uhuru na unakuwa na maamuzi. Kwa swala la uchumi mimi naliunga mkono, naomba tu tuandae mpango kazi, tushirikishane, na sisi kwa nafasi yetu tutatoa ushirikiano huu ambao utahitajika. Mmesema kuna uhaba wa walimu mashuleni, ni kweli, hii kwa nchi nzima, lakini tumeona Mheshimiwa Rais anavyojitahidi kuleta ajira kwenye mashule yetu. Wilaya ya Rufiji tumepokea zaidi ya walimu 63, si ndio? 67 na sekondari. Kwa hiyo serikali inaendelea kufanya jitihada ya kuhakikisha tunaondoa huu uhaba wa walimu kwenye mashule, lakini pia kwenye afya tumepata zaidi ya watumishi 30 ili waende wakatoe huduma ya afya kwenye maeneo ambayo tunaishi. Kwa hiyo niseme serikali inachukua hatua kwa kadri inavyopata uwezo, lakini hao walimu tunaowapokea niwaombe, kwa sababu sisi tunatoka kwenye jamii, tukawalinde, tukawapende, tuwachukulie ni sehemu ya jamii yetu, tusiende kuwazuru kama yaliyotokea juzi Nyanda Katumbi. Tutakuwa tunapoteza watumishi ambao tunasema leo tuna uhaba nao. Sasa hayo yote ni ya kwetu sisi kama jumuiya ya wazazi, tukakae tuhakikishe kwamba tunayasimamia. Lakini kuna
Kutoka nyanda za juu mpaka pembezoni mwa bahari, hii ni Ikwiriri Center, tumekuweka kwenye ramani.
utoro. Utoro pia unasababishwa na uhaba wa chakula shuleni. Kama mtoto anakuja shuleni anakaa kuanzia asubuhi hadi jioni hajala, kesho hawezi kuja shule. Kwa hiyo tumalize utoro, tukasimamie swala la chakula shuleni. Niombe mwenyekiti, mtakapokuwa mnaendelea kupita kwenye ziara zenu, himizeni kila mzazi achangie chakula shuleni, lakini tushiriki kwenye ile mipango mikakati ya kuhakikisha shule zina chakula. Lakini pia kuna mimba mashuleni. Mimi naomba kuna tamaduni zingine tujaribu kuziacha. Tuna tatizo kubwa la mimba mashuleni. Nilikuwa naangalia takwimu ya mwaka huu tu ambao hata haujaisha. Tuna takribani ya utoro mashuleni pamoja na mimba zaidi ya watoto 500. Si mmenielewa vizuri? Zaidi ya watoto 500. Hii ni shule ya msingi, si ndio? Bado sekondari. Ni hatari. Kwanza hata kiusalama. Hatujui watoto wanatoroka shule wanakwenda wapi, wanafanya nini. Na sehemu zingine ukienda watoto hapa majumbani hawapo. Ni hatari kubwa, kwa sababu hatujui wanatoroka wanakwenda wapi, wako na nani na wanafundishwa nini. Kesho utasikia tu kuna maiti iko sehemu.
Kwa hiyo tukahimiza watoto kuhudhuria mashuleni, wazazi wakasimamie. Lakini mimba, mtoto darasa la pili juzi tumekuta na mimba, si ndio? Darasa la pili, la pili, la nne, la nne. Hebu niambie, mtoto darasa la nne atakuwa na miaka mingapi kwa kukadiria? 10, 11. Hebu jamani, sisi Wandengereko wenzangu, na mimi mwenyewe Mdengereko saizi, unapata furaha gani kwa mtoto huyu? Mtu anampa mimba binti yake, binti yake, na bila aibu anaulizwa mahakamani, anasema sio kwangu. Ya ni mwezi uliopita amekuwa miaka 30, sio? Miaka 30 ameenda jela. Anasema ndio kwangu, sasa unataka nifanyeje? Wewe kinakuuma nini? Aibu. Sasa huyo ni mzazi wa kumzaa mwenyewe. Jamani, ndio utamaduni wetu. Lakini tuna taarifa wengi wanafanya hivyo. Na mimi niseme hatutawaacha salama. Kwa sababu ni watoto wa taifa, hatutawaacha salama. Lakini mtu amelawiti mtoto wa miaka 6. Miaka 6. Alafu anaulizwa mahakamani na mtoto amechafua mpaka dawati, anasema labda kujisafisha vizuri kwa kejeli namna hiyo. Mtoto wa mwenzio kafungwa maisha. Sasa si mambo mazuri sana ya kusema, lakini mambo ya aibu. Niwaombe wazazi ambao ni wazazi wenzangu, tukasimamia hayo maadili. Tuko pamoja? Kwa mtu mwenye akili lazima machozi yatotoke. Kwa sababu hata mimi na mtoto ambaye ana miaka 11, imagine mtu amempa mimba, asitakuacha na tusikubali. Lakini wapo ambao vitendo vinafanyika na tunawaficha. Sisi wenyewe wazazi tunashiriki, tunakubaliana eti kinyumbani, tuyamalize nyumbani.
Ndio nimemwita hawako kule.
Wewe mzazi unapewa chochote, lakini umedhulumu maisha ya mtoto, si ndio?
Kule Serengeti.
Hebu tukakemea hayo mambo, tusingependa yarudie. Samahani, naweza kana nachukua muda mrefu, lakini kwa sababu ni mambo ambayo yanakera, lazima sote tusimame kwa pamoja tuyakemee. Lakini kumekuwa na kawaida.
Kutoka nyanda za juu mpaka pembezoni mwa bahari. Hii ni Ikwiriri Center, tumekuweka kwenye ramani.